Want to grow.
Tukiachana na hayo ni kwamba watetezi wa haki za wanyama na haswa punda wameonya dhidi ya ongezeko la visa vya punda kuchinjwa kwenye misitu. Wanaharakati waliozungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya punda duniani Nakuru na Kajiado wamesema kuwa visa hivi ni hatari kwa idadi ya punda nchini na afya ya umma. Wamedokeza kwamba hata baada ya serikali kusitisha shughuli za kuchinja punda, biashara hii inaendelezwa kwa njia za mkato na haswa katika misitu. Ken Gachuhi anaarifu zaidi.
Hii leo punda zaidi ya 300 wamechanjwa katika kaunti ya Kajiado na Nakuru, huku siku ya punda nchini ikiadhimishwa. Wanaharakati wa kutetea haki za punda wamemtaja punda kama mnyama muhimu katika jamii, huku biashara haramu ya ngozi na nyama yake ikiendelezwa.
The merchants are sourcing for donkeys, mainly from Bomet, Narok. Now we've had also cases of Kajiado, and then they are transporting them to Kiambu, where they are slaughtered, deboned, and we think they are selling this meat to Nairobi.
We are looking at a situation whereby we'll be having public health issues, of which you can see the cases of COVID-19, it came from animals.
Biashara ya nyama ya ngozi ya punda ilinoga kati ya mwaka wa 2016 na 2018, muda ambao zaidi ya punda 300,000 walichinjwa.
After ban on slaughter, I think we started realizing a positive trend whereby we were seeing a lot of young donkeys foals. We could see, you visit farmers and you would see a lot of young donkeys. But like I'm saying right now, I think there is a new problem again.
The skins are still legal to be traded. So it is a loophole that continues to give chance to those people who are trading on skins.
Shirika la utafiti wa kilimo na mifugo nchini linakadiria kuwa punda mmoja humpa mmiliki wake mapato ya 11,000 kwa mwezi.
Kama punda ameingia kwako, tafadhali muondoe tu badala ya kumjeruhi yule mnyama.
Sasa ikishaingia kwa shamba ya mtu, labda mwingine ako na hasira anaikata ama inashikwa inapelekwa kwa chief.
Upungufu wa madaktari walio na uzoefu wa kuwatibu punda umetajwa kama tatizo kuu linalowakumba wamiliki wa punda. Wamiliki wengine wamelaumiwa kwa kukosa kuwasilisha punda wao kwa matibabu kama jambo la dharura wanapokuwa wagonjwa.
Daktari mwenye anakuwa karibu anakaa bahati, na saa zingine unaweza muita awe ameenda area ingine, inabidi akwambie umgoje ama akuje siku yenye inafuata.
Tumepata hata madaktari saizi ambayo wametrainiwa kutibu huyu mnyama punda, sio kama awali ambapo hatukuwa na daktari mwenye alikuwa na uzoefu wa kutibu mnyama huyu.
Katika kongamano la kutetea haki za punda lililofanyika mwezi Disemba mwaka uliopita, wadau katika sekta hii walitia sahihi makubaliano ya kushinikiza muungano wa mataifa ya Afrika kupiga marufuku biashara ya ngozi ya punda. Mapendekezo haya bado hayajatekelezwa. Kennedy Gachuhi, KTN News.
Wakulima kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wanatarajiwa kunufaika kutokana na ushirikiano kati ya nchi ya Netherlands.